Ndio. Mwenyekiti, turudi kwenye klabu ya Yanga kwa upande wa timu inaenda kucheza mchezo wa kimataifa dhidi ya Al Merreikh kule Rwanda. Pengine neno lako ni lipi sasa kwa wachezaji na uongozi na wote watakaojumuika kuisupport club kule nchini Rwanda?
Nguvu ya Yanga ni umoja. Nguvu ya Yanga ni umoja. Kuanzia kwa viongozi wa ngazi ya kitaifa, wachezaji, wanachama na washabiki wa Yanga. Mafanikio tunayoona leo ni kwa sababu tu kitu kimoja, na ninaomba tuendelee kuwa kitu kimoja kama wana Yanga na wapenzi wa Yanga. Tukiwa na umoja, nguvu yetu itakuwa kubwa na hakuna timu yoyote ambayo itakuja mbele yetu na kupata ushindi mbele ya Yanga tukiwa wamoja.
Pengine neno lako ni lipi sasa kwa wachezaji?
Wachezaji naomba waendelee kuwa na moyo wa kuipambania Yanga. Tayari moyo wanao, waendelee kuwa na moyo wa kuipambania Yanga. Na sisi kama wanachama na sisi kama washabiki wa Yanga tutaendelea kuwasapoti kwa kuja kwenye mechi za Yanga na kuwashangilia kwa nguvu zetu zote. Tutaendelea kutoa michango ile ambayo tunatakiwa kuitoa kwa mujibu wa katiba ili kusudi klabu yetu iendelee kuwa sisi tuna nguvu ya kuwa na wachezaji bora, lakini nguvu pia za kiuchumi kwa klabu yetu ya Yanga.
Mzee wa kuwatetemesha msimu huu hayupo. Nadhani mtatoboa mwenyekiti.
Kutoboa haina shaka. Tena wakati mwingine wanasema anaweza kuondoka mtu mmoja kwa kusudi la Mungu. Kwamba anaondoka mtu mmoja halafu nawaleta watu bora 10.
Kumbe.
Sasa hivi moto tunauona mkono mkono tu.
We
Kiwango cha chini mkono.
Max Nzengeli unaokuchomekea.
Yaani hatari kubwa. Yaani mkono kwenda mbele bila mitetemo.
Nasikia mnawataka upande wa pili.
Upande wa pili sasa wenyewe wanaogopa mechi. Tarehe 5 mwezi wa 11 wanaona tabu tu. Wanaomba, nadhani wana mpango wa kuomba kuahirishwa mechi hiyo ili wajiandae vizuri zaidi.
Nasikia mnawataka hata usiku wa manane.
Yaani kwa Yanga ya sasa hivi hata wakisema kesho asubuhi taifa wanakufa.
Wanakufa.
Manondoka wanakufa.
Tusije tukaanza kukimbiana hapo.
Hakuna kukimbiana. Yanga leo kukimbia? Hakuna kukimbiana. Bali hapana, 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 hapana.
Mwisho wa siku tunaacha tawi lenyewe.
Watalizwa.
Watalizwa.
Watalia. Wao watakimbia mitaani.
Sasa unawaambiaje upande?
Utasema huyu ni mtu hatari. Maana wao wanamtegemea Kibu Dennis. Sisi tu, yani sisi hawaelewi sasa hivi wanamkaba ndani. Yeyote anayofunga hata Mwamnyeto anafunga.
We. Hongera sana.
Amina sana.
Basi nikutakia kila laheri katika ujenzi wa tawi la Yanga Tungi Ushindi mwana.
Asante sana. Ubarikiwe, ubarikiwe. Asante sana, asante sana.
Kila laheri.
Tuko pamoja.
Ndio tuzungumzie katibu, tuondoke kwenye upande wa tawi. Turudi kwenye upande wa timu ambayo inaenda kucheza mchezo dhidi ya Al Merreikh. Pengine labda kwa upande wako maandalizi umeyaonaje na pengine unataraji kuwa mchezo wa aina gani dhidi ya Al Merreikh ya Sudan?
Ni sahihi. Kilio cha mwana Yanga yoyote na kiongozi yoyote, mchezo wa Rwanda ni mchezo wetu muhimu sana kwa klabu yetu, na sisi kwa kuonyesha hilo tawi hili, natumaini viongozi kama watano tutaelekea Rwanda kwa hamasa ili Yanga ishinde, na kwa kuonyesha msisitizo huo, kesho tumekubaliana kwa kupitia kikao hiki tunaenda kuungana na wenzetu wa makao makuu kwenda Rwanda kuwashangilia wachezaji wetu ili wapate hamasa, mwishoni tupate ushindi, na tarehe ya marudiano tunakuja kuhitimisha tu kuingia katika makundi.
Tawi la Yanga Tungi Ushindi, tuna maana tutarajie baadhi ya wanachama wanaenda kule Rwanda.
Ni sahihi, nikiwemo mimi, nikiwemo mwenyekiti, na bango letu taliona Yanga ushindi, tunge Kigamboni, Yanga kwanza, mtu baadaye, utaliona Rwanda.
We.
Ni sahihi, utaliona Rwanda.
Niwe macho kutazama.
Uwe macho kama ulivyokuwa macho kuliangalia kule tulivyokwenda Tanga, japokuwa walibebwa kwa mbeleko, lakini tawi hili liwakilisha ipasavyo. Na uwe macho tena Rwanda kuliangalia li tawi linaonekanaje kule Rwanda.
Al Merreikh anaenda kufa ngapi?
Yule anakufa mbili tu, anakufa mbili, tunakuja kumaliza huku tano, tunatulia, tuingie makundi, tunaendelea kucelebrate.
Unawafahamu wa Sudan?